The weekend following claims that a nearby dam was overflowing. This prompted town residents to flee for safety, resulting in the premature closure of businesses. The incident sparked widespread fear in the town, forcing the intervention from the county government, which reassured residents and business owners that the situation was under control and that measures were in place to manage any potential disaster.
Neeku ore kincho pongezi, neeku ore mikinko kidolta.
Kufika saa 9 mama nimwambia atoroke mapema isibebe maji kwa sababu tunaishi karibu na Mukuru hapa kwa maji. So kwa sasa nimeona saa hii hata unaweza fanya mpaka usiku, sababu sioni shida yoyote kwa hapa. Na watu tu wanazungusha mapropaganda tu hapa ya kufungua, sisi wanapata faida gani?
So we are happy today that serikali imetuchukua, imetuleta hadi hapa kwenye hizi dams ituoneshe ni nini hii watu walikuwa wanaongelea, and we have been able to see that it was not really a threat.
Na kufikia sasa tunaongelea zaidi ya familia 100 ambao wameweza kuathirika na landslide na pia mafuriko maeneo tofauti tofauti.
Ndio tumekuja kuiangalia, ndio pia tupeane assurance kwa community kwamba tuna monitor. Hii si mara yetu ya kwanza kukua hapa. Kama kila siku tunatuma engineers kila siku, almost every day tangu hii mvua ianze, ndio pia tukue sure kwamba hii town yetu iko safe.
Staying with floods and Kaptum residents, Keiyo North, Elgeyo Marakwet County are living in fear due to landslides that have displaced 12 families. Transportation has come to a standstill of the Kaptum-Kachalel Road as debris from the landslide has covered the route.